Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa, Othman Masoud Othman, amewataka wanawake nchini kupambania mabadiliko ya kisiasa na kiuongozi ili kuleta maendeleo ya ukweli kiuchumi na jamii kwa ujumla. Othman ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar ameyasema hayo huko ukumbi wa Majidi Kiembe Samaki alipofungua rasmi kongamano la wanawake wa chama hicho linalolenga kuhamasisha ushiriki wa wanawake katika siasa kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka ujao 2025. Amesema kwamba wanawake ndio waathirika wakuu wa majanga na umaskini yanayotokana na machungu na madhila ya kisiasa yanayotokea sehemu mbalimbali za nchi, jambo ambalo halitaweza kuondoka iwapo wanawake wenyewe hawatapambania ipasavyo katika kuleta mabadiliko nchini.
Mwathirika wa kwanza wa mfumo wowote ule wa kifisadi, mwathirika mkubwa wa ufisadi, mwathirika mkubwa wa nchi kuendeshwa shaghala baghala, wa nchi kuwa katika mfumo wa kifisadi, nchi kuwa katika hali mbaya, hali duni ya kiuchumi, mwathirika mkubwa ni mwanamke. Leo tunawaona hapa labda watu wanatabasamu, lakini wengi wao hapa na hakika tukiwapa fursa wakaeleza machungu wanayoyapitia hii leo katika maisha, sote tutaondoka na machozi.
Kwa niaba ya mwenyekiti wa Ngome ya Wanawake Taifa, kama alivyozungumza katibu mkuu wa Ngome ya Wanawake Taifa kwamba amedharurika. Kwa hiyo kuna salamu za Ngome ya Wanawake Taifa ambazo nitaziwasilisha mbele yako. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia siku hii ya leo kufika hapa ili kuweza kufanikisha kongamano letu hili ambalo linafanyika hapa visiwani Zanzibar, lenye kauli mbiu isemayo wanawake na ushindi 2025. Pia niungane na viongozi wenzangu kuwashukuru nyote mliohudhuria katika shughuli yetu hii adhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni wazi kwamba kufanikisha katika uchaguzi mkuu wa 2025, wanawake tunapaswa tujitambue, tujitume, tujitoe, tujitolee na tuhamasishe jamii ili kuleta matokeo chanya katika chama. Ndugu mgeni rasmi, kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 inaonyesha kuwa wanawake tupo zaidi ya 61%. Kwa hiyo tunaweza kuitumia fursa hii kutokana na wingi wetu kwa kuleta mabadiliko ya kweli ya kiongozi wanawake, kwa sababu changamoto zilizopo katika nchi nyingi zinaathiri wanawake na watoto kuliko makundi mengine. Ndugu mgeni rasmi, nafasi ya wanawake ndani ya chama chetu imekuwa yenye hatua nzuri sana. Kwa hivyo chama chetu kimekuwa ni chama kiongozi katika kupigania usawa wa kijinsia na kuhakikisha maslahi ya wanawake yanazingatiwa. Ndugu mgeni rasmi, tunakupongeza kwa kuanzisha baraza kivuli kwa maslahi ya Wazanzibari ambao tumeona chama kikiwapa nafasi wanawake, lakini pia pale inapotokea kuboresha baraza hili, chama kisisite kuwapa nafasi wanawake, kwani wanawake wanaweza.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.